Wanapupu unakula,
Kai!
unaambiwa kisoo we, na ukinyesha vile demu pata periods unaweka kwa glass.
100K. Hawana nguo.
Wengine wametoboa matiti, wengine wametoboa clit.
Ai.
Huko ndo kazi inaendelea, unaona? Hapo bado hadi nikaletea nguo hiyo siku vile nimefika huko nikaletea nguo kazunguka kukaa. Unaona? Mzungu kukaa.
Kamzungu.
Mzungu anakuambia ati ukunywa makojo yake. Hivyo ndo dozi natafuta huko. Mzungu ananiambia ati ngoja nikojoe hapa ukunywe, unaona? Unakuongesha hadi kizungu. Ikabaki siku ya kwanza nimekunywa, unaona?
Ukakunywa makojo.
Utafanya. Sasa huko umetumia kila kitu. Unakunywa.
Anakukojolea mdomo ama anakojoa mahali ndio unakunywa.
Kuna wenye wanakojolea mdomo na kuna wenye huku wana nini? Wenye wanakojolea mdomo na kuna wenye ana nguo ako naked. Anakuambiaje? Niko kama wazungu wengine kama magay, unaona? Anakuambia umsaka na kidole, wewe umsaka kwa hasi yake.
Kwa us.
Yake.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume mwishe kidole.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And today we have a great amazing, amazing guest. Najua hii sura si mgeni kwako. Today we are doing part 2. The last time tulifanya part 1 ilikuwa kuhusu nini? Crime. Venye alijipata kwa crime na hadi akateswa, akakuwa tortured kwa sababu ya nini? Ya crime yenye. Leo tunafanya nini? The life after sasa nini? The life sasa after kutoka kwa ile nini? Kwa ile crime. Haya, karibu sana Chichi. Utatukumbusha tena majina yako kwa sababu maybe kuna mgeni mwenye maybe hakutazama the previous video. Karibu sana
Kwa majina naitwa Virginia Wanjiru. Huku ghetto ni Chichi, my nickname.
Chichi. Utaendelea, utatuambia, tushajua majina yako, utaendelea sasa kutoka pale hivyo after sasa kutoka kwa crime. Maisha yako iliendelea aje?
After my part 1 vile nitokanga kwa crime hiyo 2019, nikakujanga hiyo 2019 huko mwisho mwisho, kujanga nikaenda ushago, kutoka ushago nikakujanga nikapatana na boy na yeye for ni kitu kaa 3 months, nikabeba ball, nikakuja nikazaa mtoi boy. Sasa niko na mtoi kijana, unaona? Kukuzaa nilizanga na CS operation, kuanza kukaa kuendelea tu kukaa na huyo boy ile tunakosana kosana, akakujanga akanipiganga teke teke ya mgongo, kidonda ikajifunguanga.
Oi, pole.
Sikuwa nimepona poa, juu nilikuwa nimeshonwa hii hapa chini, kidonda ikakuja ikajifunguanga, kujifungua nikarudishwa theater, unaona? Kurudishwa theater, wakina mama wakateta wakasema nirudi home, unaona? Sifai kukaa na huyo boy. Ile boy bado anakuja home, ile kukusukasuka, nikarudi bado ikakuwa ni ile vita, kuteswa, unaona? Mateso, unapigwa na bado wewe ni mshere.
Ndio umetoka tu kujifungua.
Kwa hiyo kujifungua, umegongwa, umerudishwa theater, bado hujapona, bado operation, unapata unapigwa mangumi, unaona? Unathreateniwa. Nikakujanga nikakaa, tunakosana, tunarudiana, bado mtendo ni ile, akikuja akiwa amelewa na kugonga, unaona? Anaweza kufinya hadi hiyo kidonda ya operation haijapona, so uko na plaster anakufinya.
Kwani alikuwa dhaa kama ulikuwa umemtoa wapi huyu?
Hakuwa thug, ni ile kuchange, nika unajua huku ghetto ukizalia mwanaume, mwanaume anaonanga hakuna pahali pengine unaweza enda, unaona? Juu utamtegemea na mtoi, unaona? Anaona hadi ukienda kudanganyilia unarudi. Sasa akilewa, sasa kuna stress zake, anakuja sana toa na wewe, enda kwenyu. So unaona hiyo changamoto napitia na mtoi. Kujanga tukakaa bado, after nimegongwa tunarudiana, nimegongwa tunarudiana. After tumekaa kaa na yeye, kuna wakati bado ilikuwa inafikanga usiku, masaa 7 za usiku ama saa 8, mvua inanyesha, anakutoa nje.
Anakutoa nje mvua ikinyesha.
Usiku toka, sasa ni saa 7, huwezi enda kwenyu saa 7.
ama saa 8 za usiku, unatolewa nje, unakaa hapo nje tu unalia. Unalia mvua yote inakunyeshea, tena unajua bado huku Dando bado ghetto. Si pahali pa poa, bado kuna marapist, unaona kuna maboy marapist, unaona. So unajizuia kwa manyasi manyasi, pale tu kuna manyasi tu na huko kwetu, unajizuia tu hapo, mvua imekunyeshea, unakaa hapo hadi 6.
Mm.
6 sasa usingizi ndio imeanza kushaisha, unarudi kwa nyumba. Unaingia hivi kwa nyumba, unapata ameamka, mtu huyo ameamka, unaenda kushika mtu huyo anakugonga tena, toka. Unakaa hapo nje kwa usingizi. Unapata tu umetulia hapo base, unasikia kulala, lakini hutaki kwenda kwenyu, hutaki kupea mamako stress, juu hadi mamako naye ako na mambo zake, unaona? Ile unajaribu kujifinyilia kwa relationship yenye hufai kuwa hapo, unaona? Nikakujanga nikakaa hivi, nikakaa hivi, nikapata na mabeste zangu sasa mademu. Wengine wananiambia, mtishi kuteswa, daily black eye. Na sisi huku tuko nje tumeng'ara, sisi tuwezi olewa, unaona? So unapata na group kaa hiyo.
Sasa mapia pressure sasa kutoka kwa mabesti wako.
Ma peer pressure, dema amekuja amepiga luku, anakuambia utaishi kuteswa, uko na mtoto mmoja, achana hii kazi, kuna kazi inaweza kuunganisha, kazi ya doo.
Mm.
Ili uweze kulea huyu mtoto wako, hadi unaweza jikombolea nyumba. Unapata best yako hadi anakuambia, mimi nimekomboa 2 bedroom nalipa 18K. Na kwangu kuna kila kitu, hadi kuna hadi fridge. So ule pia pressure.
Yeah.
Unashindwa, huyu mwanaume ameishi kunitesa for long.
Sasa unaona huku hivi bwana anakupiga na kutoa nje.
Hata unakumbuka tena hadi babako hajakulea, unaanza kujiambia sasa ile kujipea ile kiburi, walai kama babangu hakunilea, mamangu ndo amenilea akiwa single, mimi ni nani nisilee mtoto wangu, unaona?
Mm.
Unaanza kusema wanaume ni wodu, Nakaa tu hivi nasikiza tu mabesti. Mabesti anakualika hadi kwake anakuambia, tuone, leo tuende tukae kwangu. Enda kwa besti yako unapata kumeshika chini, yani ako na maasset, hadi akashikwa ama afanywe kitu yoyote, unaweza toa hiyo asset kwa nyumba na uuze, unaona?
Yaani amepini nyumba yake iko na kila kitu.
Nyumba amepin, So unakuwa na ile peer pressure unasema, sana mimi ndaanzaje?
Mm.
Si unaambiwa, kuna kazi yenye watu wanaenda, tutakupeleka na rada, kama unataka kazi kwanza utuambie, mnaenda mabrothel.
Ati wapi?
Brothel.
Mhm.
Ati hadi mwisho ukakaa huko tuseme kai miezi 3 hivi unatoka na kisoo yako. Ndio baada ya kuambia hivyo unaona akudanganyi, juu kwake amepimp, luku yenye anapiga kila siku ni nguo za duka. Wewe naona huku unavaa nguo za mtumba za Gikomba. Unaona? Ndio maana nasema hadi nimeambiwa nitafute tafute watu. Bado unalipwa kutafuta watu, kuna vacancy. Lakini bado unakaa unafikiria, sijaifanya kazi kaa hizo. Juu naambiwa nikaa tu bado unatembea naked, unaona? Kwa akili yako unasema, sijaifanya kazi kaa hizo, ndaanzaje?
Mm.
Ile bado kuna kale kauoga. Kale unashindwa mtu anaanzanga aje? Yeye akikuelezea story unaona nikaa si ngumu. Yeye kwake si ngumu, lakini kwako ni ngumu juu.
Unaona ka drama.
From the start umeenda umeishi kwake bado amechoka na wewe, anakuambia nitakuwa nakule hapa na mtoi wako. Mimi watoi wangu kwa mamangu natumanga do huko. Wewe umekuja umenikalilia hapa. Hadi wewe jua kutafuta bana. Hadi sisi tunatafuta. Akaniambianga kwanza akanipelekanga huku Lang'ata kazi ya club. Unaona?
Mm.
Kunipelekanga Lang'ata nikapatanga kazi ya club. Sasa kunipeleka kwanza huko pele alikuwa ananiambia kuna kichele. Lang'ata nikaenda nikaandika kazi nyingine ya wines. Huko bado hiyo Lang'ata kuna watu wako na matabia tabia, umeingia huko siku ya kwanza ushaandikwa waiter. Unaona? Ile unapeleka mapombe, unapata mtu anakuspank kwa matako. Ile kukasirika siku ya kwanza ametoka na customer, siku ya pili nimefanya kazi poa, niko na tips zangu 15, ndao moja 500, nimekuja nimetukanwa na manager. Wewe huku ni club, huku si kanisa. Si ati ulikuja huku kutukanana, huku ni kwa levi. Kama ungetaka kuokoka ungekuwa nani?
Unakuwa kasisi.
Ungekuwa sister kwa kadho, lakini si huku.
Mm.
Siku ya pili nimepita hivi, nimeenda kuza tei. Nasikia kuna mbaba unipiganga tena ananispanga. Nichuanga chupa na kasirika. Juu sijazoea hivyo, namwekelea chupa ya kichwa.
Wa, juu amekuspank.
Juu hujazoea hivyo. Kavutangwa kazi. Hiyo 15 kenanga nikakomboanga nyumba. Hiyo pesa nilikuwa nimeweka, nikakomboanga nyumba. Mtoi wangu nilikuwa namwachanga baby care. Kukomboanga nyumba nikaanza kukaa hapo, nikapatanga nyumba ni thao mbili, nikajiongelenga na 15.
Nikaanza kukaa hapo sasa nafanya vibarua za kufua nguo, unaona? Wale mabeste bado wameni avoid. Juu wanaona kila saa wakikuja kwangu naambia nitoleeni form, nitoleeni form, sijalipa nyumba na walilia. So wameni avoid, wameenda mbali. Wakaniambia wewe siku tutataka pesa utatutafuta. Sasa mimi hiyo wakati nafuafua nguo, najaribu bado kulipa nyumba, ikakujanga niko na deni ya nyumba miezi 4, unaona? Nimekaa sako hiyo plot, deni imeanza kuongezeka, nikipata 200 nalipa. Unaona ile nyumba unapata hadi 200 unalipa 100. Kuna masaa umekuja umesota, huna hadi do, mtu wako namba ya chapo, namba ya kata.
Katakata, katakata ni ile chapati inawekwa supu.
Huku sasa ghetto nitanga chapo kojolea.
Oh.
Juu hiyo supu unaona.
Mm.
Unaona mtu bado anaumwa na tumbo, kupeleka hosi. Mimi kukuja kukaa kwa hiyo nyumba. Naambiwa nihame daily notice, unaona napelekwa hadi kwa chief, ndio ajiongelea kwa chief. Chief asema hadi wewe jaribu tafutie huyu mama pesa zake. Huyu mama analipanga kiateka anakuja anitolea mabati 2. Unaona?
Za nyumba.
Juu sihami. Kutolewa
Na umekaa, ulikuwa umekaa 4 months.
4 months natolewa mabati 2. Asi mimi nakaa tu hapo nikagunyia juu, kukinyesha nanyeshwa na mtoi. Nakuja nikagonjeka pneumonia, unaona? Pneumonia nikapigianga mamangu simu, mamangu bado yeye ana kazi. Mamangu akakujanga atumia so 6, nilikuwa nadaiwa 18 OC. Pale imekukula hadi nikaona nakufa, nikaona tu kwa mashindano, ni ile yenye hadi natafuta pata tu mabesa ambaye niongeze 200 niko na pneumonia, unaona?
Mm.
Kakujanga nikapona pneumonia, mtu hisi ndio anagonjeka gonjeka, hiyo nyumba bado sijahama bado nakaa huko. After nimekaa kaa hivi, nikakujanga tu nikapata na zile uradi zenye napatanga ma MCA amekuja, MCA mwingine atakuchaguliwa.
Eh,
Kwenda kuregister huko bado sijachukua ID bado. Sikuwa nimechukua hadi ID. Nikaambiangwa sawa, huko tulikuwa toka na so nane so nane, nikaendanga nikapule mama so nane. Mabati si ati zilikuwa zimetupwa, zilikuwa zimewekwa kwa store, karudishangwa mabati. Ile unaambiwa kitu kidogo ukipata unalipa. Nikakaanga hivi nikaona maisha ni ngumu, nikaanza kutafuta wale mabesti wangu.
wenye saa wale wa form.
Wale wa form.
Mm.
Nikaendanga nikawatafuta, nikaambia sasa nimeitikia. Enyewe shida ndio inakutanga mtu unaweza fanya kitu hujaifanya, umesikia? Nikaambiangwa sawa, kuna pale tunaenda tunakujiwa na gari leo, unaona? Akapiganga gari, nikaa out call, hizi ma out call. Akapiganga gari, akapiganga simu, halo, akaongea na mjamaa, mjamaa akatukujanga na gari ya black V8.
Wow.
From the first time kupanda V8. Sasa unaona umefika. Unaona? Pana tukapandanga V8.
Kicheri imejipa.
Pandanga V8 tukaanza sasa ni safari safari. Nashindwa kule tufiki. Kwa hiyo gari unapewa hadi macocaine. Unaona?
Mm. Hadi cocaine.
Na hadi cocaine. Hiyo gari ni ya mbuda, amejaza hadi matatu, amenoza silver, unaona? Unapewa macocaine. Tena hiyo gari imesiliwa na black, sasa huoni nje. Wewe hujui pale unaenda. Pua macocaine, madibi, umevuta kila kitu, hadi hujielewi. Vile nilikujanga kuamka after safari, najipatanga kwa room. Unaona?
Mm.
Kwa room. Imepelekwa pahali kwa room. Nauliza huko ni wapi? Naambiwa Kileleshwa. Umesikia?
Kire.
Kileleshwa. Naambia imefika saa ngapi? Lakini bado unakaa ni kama ni mlevi umelewa leo, unaona?
Mm.
Naambiwa wewe si umekuja kazi. Naona wanaume wa tisa kwa hapo, kuna hawa wazungu wenye kuja Mombasa sasa wako huko, unaona? Hakuna wa Afrika. Napata wengine huko wenye wamekaa hapo, watu wa Dubai. Ma Indians ndio wako huko. Huyu dem best yangu ananiambiaje? Hakuna nafikiri umekuja huku kulala, change. Umesikia?
Mm.
Change, huku hujakuja kuzubama kukaa chini, huku umekuja kazi. Change, naambia mimi sijafika huku, Kileleshwa ni wapi? Lakini bado unapata mademu wako kwa hiyo brothel. Mko wengi.
Mko wengi huko hivyo, huko peke yako dem.
Uko peke yako, lakini vile wamevaa ni kama wako naked, unaona?
Mm. Mm. Hawana nguo.
Wengine wametoboa matiti, wengine wametoboa clit.
Ai,
Huko ndo kazi inaendelea, unaona? Hapo bado unaendelea kupua mashisha, unavuta mashisha. Ukeka uko normal, inakuwa hapo, unaletewa hadi nikaletea nguo hiyo siku vile nimefika huko nikaletea nguo kazunguka kukaa. Unaona? Mzungu kukaa.
kamzungu. Mm.
Mzungu anakuambia ati ukunywe makojo yake. Hivyo ndo dozi zinatafuta huko. Mzungu ananiambia ati ngoja nikojoe hapa ukunywe, unaona? Unakuongesha hadi kizungu. Nauliza ude kweli ni biashara gani? Lakini huko huwezi rudi kwenyu, bado kuna watu wa kukubuli. Una ile bully.
Mm.
Unabuliwa. Ikabaki siku ya kwanza nimekunywa, unaona?
Ukakunywa makojo,
Utafanya. Sasa huko umetumia kila kitu. Unakunywa.
anakukojolea mdomo ama anakojoa mahali ndio unakunywa.
Kuna wenye wanakojolea mdomo na kuna wenye huku wana nini? Wenye wanakojolea mdomo na kuna wenye wanakojolea kwa hizo glass unakunywa unachanganyishwa na maziwa, maziwa ya ngamia.
Kai.
Umesikia?
Mm.
Kidogo kidogo mimi niko nanga naweza fanya hivi juu ya mtoto wangu. Si unakunywa tu. Ki bado unaomba ile kimoyo moyo, kai Mungu, I don't deserve this in this life, unaona?
Mm.
Kwani nilizaliwa mimi niteseke, ama nilizaliwa nipitie hii yote, unaona? Na unakaa niko unajirudia. Ikakuja ikakuwa sasa umeweka huko 1 week, uko wa sasa. Kuna pale mnapelekwa. Hii ya poti poti.
Hiyo poti niyo ni nini?
So wanapupu unakula.
Kai.
Unaambiwa kisoo.
100K.
Na ukinyesha vile demu pata periods unaweka kwa glass wanakunywa.
Mm. Mm.
Ni kaa devil worship.
Ni kama makalts.
Ni kaa hizo ma devil worship.
Mm.
Wewe ukinyesha hapo huko hakuna kuvaa pad. Wakati periods zako zimekuja
Mm.
unaweka kwa chupa unawapea wanakunywa. Na wakikojoa ama wakipupu unakula.
Unakunywa.
Mnakula nyinyi wote huko. Muone kama ni big deal. Hadi vile unasikianga mafi inanuka. So huko huoni kama ni big deal. Na kuna mtu wazungu wengine watakuja na kuambiaje ati suck me, unaona?
Mm.
Umsuck.
Sasa hiyo ni nini?
So mzungu amekuja ana nguo ako naked. Anakuambiaje? Niko kama wazungu wengine kama magay, unaona?
Mm.
Anakuambia umsuck na kidole, wewe umsuck kwa hasi yake.
Kwa us.
Yake.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume mwishe kidole, unaona?
Mm.
Kwa hasi yake.
Mm.
Inabaki unamwisha kidole kwa hasi yake. Na kuna masa atafurahia akuambiaje, I will pay you in dollars. Ukishamsaki hivyo anakuambia ujifinyililie hadi umkojole tena kwa mdomo. Wewe umkojolee. Umesikia?
Wewe sasa mkojore.
Mimi nimkojolee sasa. Si yeye sasa nikojolee.
Mm.
Mimi nimkojolee, sio umemsaka. Alali na wewe.
Anataka hizo fetishes.
Hizo Umsaka. Ukishamsaka, umsaka, umsaka, umsaka. Alali na wewe. Umkojolee, ametosheka, ameridhika. Unaambiwa I will pay in dollars. Unaona?
Mm.
So unafanyia kazi, unapiga simu pale kwa mecha mtoi, baby daycare. Naulizia bado mtoi wako, do yenye unapewa huko bado ni udu, unadanganywa tu umewekewa do yako siku unatoka huko, do unapata do poa, unaona?
Mm. Mm.
Nikafanyanga huko kaa 4 months. Nikaanza kulia nataka kwenda home, nataka kuona mtoi. Juu mother wa baby care alikuwa anatumianga tu picha za mtoi.
Haya, hukuwahi toka kwenda kuona mtoi?
Utoki, wewe unapiga simu, unaona?
Ulikuwa tu unampigia simu. Yaani akakaa na mtoi for 4 months.
Anakaa na mtoi for 4 months, lakini wewe ndio unashika huko, hakuna ndio inakusaidia.
Mm.
Huko hadi unatoa kiteni, ushatuma kiteni wapi? Huko nje.
Kwa mm.
Unaona?
Mm.
Ukisha do unaambiwa, ai, si bado unalala huku na unakula huku, unaona?
Mm.
Lakini huko ni chakula si ati ni chakula mingi, kitu chakula mingi huko ni shonde.
Mafi.
Ya poti poti.
Na mlikuwa mnasafiri aje hadi magonjwa?
Kuna huko kuna madawa unaletewa za first aid.
Mm.
Unaona hizi mafraji za tumbo.
Mm.
Ukisikia kuumwa na tumbo, lakini sasa umekula umezoea, unaona ni kitu vya kawaida juu ya do. Utaona na do, lakini ukikaa tuseme kama leo unaweza dhokoma dhao 9, kesho za dhao 10, saa zingine wanakuambia hey, pesa imelipwa. Unaona ile watch wa huko wale mauchuchunga huko hiyo brothel.
Mm.
Ati tueni dhao 4 kila mtu ya kulipa watu wenye utuchungia huko mkikaa huko, unaona?
Mm.
Pesa zingine unaambiwa hey, hizi pesa zingine za room vile umelala. Kuna senye chakula unaletewa na ile mchele kidogo. Saa zingine huwezi kulanisha, saa zingine ushakula hiyo shonde.
Mm. Na kwa nini wanawatreat hivyo na ambapo mnawafanya waingize pesa mingi?
Sasa ni kitu wenye hao watu wa nje wanataka.
Hao watu sasa si hao wanasema watu huko, ni watu wa nje wanataka, watu wa Dubai, majuu.
Mm. Mm.
Unaona?
Ya, ndivyo nasema hawa watu wakikuja, si katika ndivyo waingie katika hiyo brothel, si wanalipa mwenye brothel, si wanamlipa pesa poa?
Eh. Eh.
Na kwa nini analipwa hiyo pesa poa na nyinyi anawatreat vibaya na anasaidia at least anawapatia food fiti?
Najua huku poko hadi huwezi enda kustaki ati tuseme poko hadi ukafanywa kitu mbaya.
Mm.
Kunanga station ya poko utaenda nini?
Mm.
Uende useme ati nimethreateniwa, kuna mtu amekata na pesa yangu. Sasa atakutoa hapo atakwambia si ulikuwa kazi yako hiyo poko. Sika kazi yenye ya wines unaweza vunja glass ama mtu customer akose kukulipa bill ya pombe uende ukastaki.
Yeah.
Unajua hapo unaeleweka.
Mm.
Hii ingine sasa si unajua ni pali. Yaani kumejisunda.
Eh, na sasa ndivyo ulipwe, mlikuwa mna bargain na we direct na client ama client wanabonga na a manager?
Hiyo brothel. A manager. A manager. Client anabonga na manager. So umeka huko 4 months.
Mm.
Hauna do, we mwenyewe una do. Hadi Kenya unaweza sema tukikuja unabebea mtoi do, unaona?
Mm.
We ni kati unatumika, unaona? Dozi unatumiwa unatuma huko. Unatuma kale kanyumba kako ka 15, huyo landlord hadi hajui pale uliendanga, lakini unalitumia kanyumba juu unajua we bado unaweza rudi, nirudi hiyo maisha, lakini bado unaona bado unaweza kuja urudi usonge.
Unalipanga tu nyumba sote. Mm.
Usonge juu ya mtoi wako. Nikakaanga huko, sasa mtoto wangu sasa ndo ameingiza 2 years.
Mm. Na before sasa utoke huko hivyo, ni nini hii maybe kilikufanyikia ama kuna kitu kilifanyika kuona kama ni drama yani?
Sasa ulianza kuletwa hadi snails, unaambiwa mkule snails. Na hizi snails ziko na shell za black.
Mm. Eh.
Snail haijaiva, yani hadi haijapikwa, unaambiwa ukule snail.
Eh. Na walikuwa na film ama wanachukua video mkifanya hizo mambo zote?
Hai, nani ana feel? Kuna wenye wanacheka wanachukua video, kuna wenye wako hii side. Yaani kila mtu na maneno zake, nalinga mtu umepatana naye pale. Unaweza patana hadi na kaguka hapo. Kukaa mzee, kukaa lakini asimamishi. Lakini yeye mwenyewe anakuambia suck me well, I pay you in dollars, unaona?
Eh. Mm.
Sasa hapo unapitia changamoto.
Ya, ndizo sasa nauliza changamoto zenyewe ulikuwa unapitia ukijaribu kuwafurahisha. Kama hivi unaenda unapata venye huyu anataka umfanyie, kama venye ulikuwa unasema huyo mwanaume mwenye alikuwa like a gay. Kuna wengine walikuwa na vituko isipokuwa huyo wa mwenye alikuwa anataka sijui kuigizwa wapi na huyu mwenye anakukojolea. Kuna wengine isipokuwa hao.
Hao wengine walikuwa sasa kwa rooms za VIP na mimi sikuwa nimefika kwa VIP. Juu natakanga demu ametoboa ulimi.
Mm.
Unaona? Mimi sijatoboa ulimi.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Ushaenda huko kazi toboa ulimi. So mademu alikuwa ametobonga ulimi walikuwa wapatanga chance ya kuingia huko kwa VIP pale wanaweza sakiana nao wazungu juu hadi wako na earrings hapa, unaona?
Mm. Yeah.
Earrings. Sasa unaona akipatana na huko unapatana na huo mzungu ukimsak na hiyo earrings yako huko nakupea do. Kwa dem alinipelekanga after hiyo 4 months sikuwa namuona huko. Sasa nikaa alikuwa anatanga watu.
Oh.
Unajaribu kumpigia simu ashiki, unanyang'anywa hadi simu, unaona?
Ni kama mko wa kategori moja ama yeye tu alikuwa mtu wa kuleta.
Nikaa alikuwa anatoka yeye anaenda, lakini wewe hadi hujui njia, umepelekwa pahali hujui njia, hujui hadi gate, hujui kutoka hadi nje, unashinda huko kumefungwa, unaona?
Mm. Mm.
Huwezi toka, huwezi fanya shughuli zako. Ukitaka kuoda kitu labda ukose kutuma doo. Sasa mimi nilikuwa najinyimanga saa zingine. Kuna wakati hiyo wakati imekulizwa snails,
Mm.
tukaanza kuchafuka roho, natapika. Ile design natapika hadi damu, naona nikaa kukufa na kufa. Nikikumbuka story yangu ya 2019 vile nilishikangwa, naona hii nashindwa, ai kuli mimi nizaliwa niteseke. Ama mimi mtoto wa kibahati mbaya, ile inajirudia kwa akili, unaona?
Mm.
Nasema aje, ikitakuwaje mama yangu alikosana babangu juu yangu, juu mamangu aliniambianga kuachana babangu ni juu yangu. Babangu alikuwa anataka kuzaliwanga mtoto kijana. Sasa mimi kazaliwa msichana, alikuwa anataka kuniua nikiwa na nimetoka tu hivyo si 2 days akanirushanga chini, ndio wakosana wakapigananga wakachananga kabisa juu yangu.
Mm.
2019 nikapitia kwa mkono za ma DCI, unaona?
Mm.
Tena nikakuja nikazalia mwanaume, nikaamua kumpenda na roho yangu yote, tukae na mtoi wake, Lakini akateka advantage na mimi. Sasa niko huku bado nateseka juu ya mtoi. Kweli mimi ndo ndaishi kulia. Unaona zile maswali unajiulizanga, unakuwa niko na depression, unaona? Unakaa hivi hadi saa zingine unaangalia hizo waya za shock ziko huko. Unasikia hadi kuna wakati hadi nijipiganga shock na coil huko ndani. Sasa coil ile ya kuweka room joto. Nikashika kitambaa ya maji kanirushanga, ikanikaushanga. Nilikuwa imenikaushanga saa mkono moja. Nika mtu ako na stroke. Kaka wiki kazi sijafanya kazi huko, unaona?
Na kwa nini ulikuwa unajifanyia hivyo?
Si ni kile depression, nakumbuka home. Nakumbukanga home mama yako aje kuambia mambo ya baba yako alikuwa anataka kukuua. Wewe ndio reason yao kuachana. Aliachana babangu ndo asave maisha yangu, unaona?
Tena huku hivi unapitia
Huku tena napitia juu ya mtoto wangu, kule ndaishi kupitia. Ile yenye nauliza hadi Mungu maswali, why me? Unaona? Kule siku gani nitakuja kujipa, unaona?
ni nini ilikufanya sasa utoke huko hivyo?
Hiyo wakati hizo za masnails, unaletewa masnails kidogo kidogo, unasikia watu wa Dubai, unasikia wanasema ati ana order snakes. Unakuja unaambiwa kama kuna unaweza kuna nini masnakes zitakaa, ati mnaanza kufundishwa, mna train hii room ingine sasa na snake za plastic, unaona? Ati unaambiwa kuna kutakuwa kuna nini rough game rough, unacheza na snake. Sasa unafundishwa huko, mnatrainiwa. Nikakujanga nikakataa, nikakataa, nikakataa. Huko kutoka bado ni kama vile unasikia watu wakienda Saudi vile wanasemanga kutoka bado matanga. So huko bado kutoka ni ile maombi yako, ile yenye unalia usiku usiku, huko hakuna Bible ya kusoma, lakini unaanza ile verse tu unajua, unashinda ukirudia rudia, unaita tu Mungu. Na bado kuomba ni kisirisiri, ukipatikana unaomba unaweza pigwa manyaunyo huko.
Na haungeweza like kupotea huyu useme duru.
Ujue hadi nje vile kunakaa. Hai, kunakaa ni kaa kichaka kichaka. Kukiwa kwa gorofa, unaona huko nje, unaona vile kunakaa. Kunakaa ni kaa hadi unaweza patana huko hadi na machui ama wanyama. Unaona?
We,
Sasa hapo maisha ikakuwa hard bado. Design kujanga nikatoka huko.
ulitokaje? Sasa nataka kujua ulitokaje.
Nilipatana na gari hao watu wa kujanga huko saa zingine wa Afrika. Unajua Afrika wapendi sasa huko sana. Mwafrika alikujanga huko, Mwafrika tukaongeanga na yeye akasema sasa nilikuwa nimekonda hadi sasa hivi nimenona. Nataka nichukue huyu dem out call. Unaona? Out call. Tanda ndarudishwa huko. Unaona ile out call yenye mtu anakubook. Huyu dem amenibamba, naweza taka kwenda naye out call. So Mwafrika kunichukua. Tukatokanga naye huko. Kutokanga naye huko vile tunaongea tu na yeye, nikaanza kulia, nampia story yangu, story nimepitia. Alinihurumianga tu hadi akwendanga na mimi. Alinipeanga 3K.
Akakwambia tu ishie.
Akaniambiaje? Nikamwambia we ni kama Mungu amekusend from above, unaona? Juu maisha yangu yenye nimepitia huku ndani, kukula hadi shonde, ananiambia au. Hai. Ananiambiaje nakujanga hii brothel lakini sijaingia ndani. Nikamwambia snail. Sasa saa hii mambo ya nyoka, nimesikia nyoka zinaletwa. Hapana, ngoja mimi niende nisavule God wangu mwenye najua. Hadi kama sasa tulikuwa tumetolewa mabati, nikamwambia yani story yangu. Akanishukishia ngapo all stops, akanipea 3K. Tena nikitoka huko bado niliachanga simu, unaona, sina simu. Akaniandikia namba kwa karatasi. Akaniambia yes, anytime unipigie, unaona. Sio namba yake kuniandikisha hivi kwa karatasi, nikaendanga nikaanza kukaa. Karudi huko, saa landlord nimerudi huko, nimerudi bila bob. Kaendanga mtoi wangu daycare. Kunenga mtoi wangu daycare, nikapatanga saa mtoto wangu sasa ndo ameisha.
Ameisha, hakuwa anapewa food.
Ameisha. Nikasemanga yenyewe bata ningekaa na mtoto wangu. Kaa huyu mtoto ndo ametuma nifanyie hizo kazi. Ushaikojoa, ushaikojolewa, ushaikunywa makojo, ushaikunywa hadi shonde, unaona? Akasema mtoto wangu ndo ametuma nifanyie hivi na nampata kika hivi. Mtoto wangu ameisha, ameparara. Labda nililianga nikaanza sasa, nikaanza kuna kwa pasta mwingine bado mnabii ile naombewa naambiwa fuatilia maombi, lakini siambii mnabii kia nimepitia, unaona? Kuna mnabii mpata naye sasa huko kwetu. Hiyo design nimeomba omba hivi. Siku vile zinazidi kuenda, nikakujanga nikaama hapo.
Pasta, ile pasta kanipeanga bob 2. Kaniambia hadi ama hapo pale unakaa, unaona?
Mm.
Change new group. Unaona uta succeed kwa life. Nikajaribu kuchange, ikafika pahali sasa unaanza kutumia hadi drugs. Ile yenye unatetemeka, ulikuwa ushazoea hadi kutumia cocaine. Ile unatetemeka, mwili inataka kitu.
Sasa sahii unazitaka lakini hata huwezi jua kwenye utazipata.
Una do hadi ukakua ukajua pale utapata do unatoa wapi? Huko ulikuwa unapewa lakini hakuna pesa unapewa. Ile niko unastuka stuka unakaa kidogo nikaa Wakikuyu itangaga dhitima na kuelekea inakushika.
Unakushika, unatetemeka.
Inatetemeka, unapoa maji ndio inakuacha. Kaendeleanga kuomba God, God walai nikumbuke. God kumbuka vile tulibonga, unaona? Ile unaambia tu Mungu, Mungu kumbuka vile tulibonga, unaona?
Mm.
Kaendeleanga kukaa hapo. Sasa napata ule dem bado best yangu nampigianga simu achukui, amenitusi kwa message, ati nikupeleka mboka ukaharibu mboka. Unataka nikusaidiaje? From today never text me, never call me, unaona? Na kani block hivyo. Sometimes unaangalia hivi mtoi wako, unaona kenye unapitia, unakuwa depressed, unaona? Depression inakuja, unaona? Kuna siku hadi ikabangi dawa ya mende. Mtoi wangu wa huyo siku amelia njaa, kachukuanga hiyo dawa ya mende. Nikasemanga, sasa nafanya nini kwa hii dunia? Unaona? Nikaeka kwa mkono, mtu wangu ananiuliza, mama unalamba glucose? Namwambia, ah ah. Hii ni mbaya. Ananiambia, mtu huyu nika ile kusense.
Mm.
Ati mam anaona vile nafanya na react. Mam silie, mam sikufe, mam omba. Unaona hadi umeweka dawa ya mende kwa mkono. Unaona goja nikufe wewe unaweza chukuliwa, unaweza saidika, unaona? Mtu wangu kenye aliniambianga, akatupanga hiyo dawa ya mende. Nikichukuanga nikikunja, unaona? Nikaenda kamwaga hadi kwa choo, nikasema, kenye mtu ameniambia. Usiku ukilala unaota ndoto za mashetani. Ndoto mbaya mbaya. Nikiwa unarogwa na mtoto wako. Unaamka usiku unaomba. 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 Sasa nikaanza sasa kwenda home, napigia mamangu simu, naenda nampata tena mamangu naye bado ako na shida. Hana doo, hana kazi, ndio hiyo nyumba inamwogojea. Naanza kujiambia kwa akili, ama ningefanya bado ile kazi, nirudi kwa ile kazi, niachie mamangu mtoi, hadi kama mamangu hakuwa anajua pahali niko, niachie mamangu mtoi, nisafe hivi, nisaidie familia yangu. Kitu inaniambia hapana, siku moja itajipa.
Itajipa.
Kitu inaniambia, hapana, usifanye hiyo kazi tena, unaona? Hiyo kuthreateniwa vitu zote. Kakujanga sasa ile namba nilikuwa nimekanga, nikakujanga nikakallingi na simu ya mamangu. Hiyo namba ule msee. Calling na simu ya mamangu. Huyo msee akanitumianga bob 7, nikaingishanga mtu wangu shule ingine, mtu wangu bado kamshanga saa shule. Kumshanga shule, amesoma ile kusoma bado shuleni, ile kusoma na madeni. Unasoma mtoi unaona shule ako na deni. Hadi ile kunaibika hadi kumpeleka hivi shule na mtoi mdogo, ukifika tu hapo kwa gate unamwambia, abu enda.
Enda tu ingia.
Ingia.
Mm.
Unaona kuna watu wanaingia hivi na mama zao wanarudishwa. Ingia. Hadi cha ofisi akanizoeanga. Akaanza kunichungulia nikifika hapo kwa dirisha. Hai Mama Rashid ka mambo ya shule. Namwambia chai itajipa, kuna dona ogojea pale. Na kuna dona ogojea. Tunafikiri ujitume, unapata na mademu mwingine anakuambia kuna kazi Lidos za ustripa lakini bado zienda huko, unaona. Ile inashindwa, kule shetani anachanganisha, unapata na mabesti wengine bado kuambia mambo ya club, strip club, unapoa tu stories za Lidos. Nijefanya Lidos kuna do. Doma kuja kuonyesha 15K lakini unakumbuka ujepeleka kwa pale hadi pale ujui. Kileleshwa. Vitu ulipitia.
Mm. Hiyo ikakupatia trauma.
So hey, hapana. Nasema hey, hapana, lakini kuna masaa inafikanga juu sasa sina job. Nauliza kweli God atakam lini? Hadi ka wait, nda wait for how long? Mtoto wangu nitakuwa naibika kufungiwa nyumba, kutolewa mabati, mtoi shule amefukuzwa, unakaa na mtoi home. Unaona?
Mm.
Nashindwa for how long maisha yangu itakuwa poa ukiwa kaa single mom, unaona?
Umeishi hivyo kutoka sahii mtoto ako how old?
Nimeishi hivyo. Sasa hivi mtoto wangu ako 4 years, anaingia 5, anaingia 5.
Ako 4 years, 5 years. Bado ako nursery ama ameingia grade 1?
Ako PP1 na bado sahii naona sahii akirudi shule anadaiwa school fees 10K.
PP1.
Unaona? Sahii si wanafungua shule next week.
Yeah, wanafunga next week.
Anadaiwa 10K. Nashindwa nifanye, nijitumeaje? Unaona? Sina kazi sahii. Sahii nimemwachia hadi jirani. Ndio hii nyumba.
Kuna mtu anakutazama hapa hivi.
Last week nilikuwa nimefungiwa nyumba. Kuna mtu nilikuwa nimefungiwa nyumba. Unaona hii video yangu ya kwanza yenye nilitoa. Kwa nimefungiwa nyumba, sikukuwa kwa nyumba, kuna dem. Asante, nimemwambia asante hapa. Aliniambia, "Hey, hello. Nimewatch story yako kwa Dela Gata. Naitwa Makena." Unaona? Na akanitumia 35. Hiyo ndo nililipa nayo nyumba ya
Nyumba yako.
na nikabuy tu shopping.
Umesema Makena.
Makena aliniambia
Makena. Shukran sana Makena, penye uko. Mwenyezi Mungu akubariki na chochote chenye unakifanya kiendelee kuwa kibigi, yani Mungu akubariki na afungue milango yako yote.
mimi nimesema hivyo, ashukuru aki asante. Nilimthanks. Nilikuwa nimekaa tu hivi kwa sister yangu, nimefungiwa kinyumba. Hiyo masaa niliona message WhatsApp hayo. Halo, haya Makena, nimeona story yako kwa Dela Gata, unaona? Akanitumia 35 nikalipa nyumba yangu.
At least ulifunga
Nililipa nyumba yangu hadi kama niko na madeni bado nililipa. Landlord akaitikia. Landlord aliniambia umejaribu, unaona? Nikabuy tu shopping. Sasa ndio nang'ang'ana na mtoto wangu sana, shindwa sasa life itakuwaje?
Life, Bado tu nitaomba tu watu tena waweze tu kukusupport na life. Kama mtu kama uko hapo hivyo nje na maybe uko na kazi, please naomba tu unaweza pea Chichi kazi. Na pia kama uko na support unaweza tu msupport pale hivyo kuclear balance ya mtoto wake ya shule. Na pia ningemuombea kama uko na kitu tu kidogo umwekee kwa namba yake. Namba yake nimeweka hapo hivyo kwa screen. Hiyo nimeandika Chichi ni namba yake. Na namba yako inatoanga jina gani?
Maxwell Moraya.
Kwa nini inatoanga Maxwell?
Niliregister na line ya kazini yangu.
Oh.
Bado sijachukua ID juu sina birth.
Oh, hiyo ndio namba yake. Na pia mtumie tu kitu kidogo at least ajue namna ya kusukuma life. Na pia kama uko na support poa yenye anaweza at least anzia kabiz, pia anaweza shukuru
Kazi ya Pampers, tissue, Siwezi kosa base hapo kwetu hapo nje.
ya kuuza Pampers, tissue.
Nikibuy yako kameza niekele hapo, naweza pata kazi ya Pampers hivyo kuuza matishu.
Hiyo inahitaji kama
10K, 7K hapo.
kutoka 7K iko sawa. Namba yake iko hapo hivyo, unaweza msupport kupitia hiyo namba. Kwa kweli tumesoma mambo mingi kupitia story yako. Hata mimi mwanzo nikisikiza nilikuwa nasikia ni kama drama, yani ni kama kitu weird, yani kitu is happen, yani hata kitu mimi kuamini inakuwa gumu sana.
Ama vitu zina happen. Kitu maisha si rahisi. Mtu anataka kuni reach, ni reach kwa hiyo namba 07 98 99 60 88, 07 98 99 60 88. Ndashukuru
Nitaleta Maxwell.
Maxwell.
Asante sana, nakushukuru sana kwa sababu kupitia kwa namba, kwa story ya maisha yako tumesoma mambo mingi na tukajua mambo mingi inayofanyika katika dunia tunayoishi. Kuna msichana hapa hivi maybe amepewa na ameambiwa kuna deal natoa madoo, deal kama hiyo unaweza mwambia aje?
Usiende. When the deal is too good, think twice. Hivyo tu vile DJ Afro husema.
The more unaona ikiwa sweet, the more itakuwa noma.
Hey, think twice. Hey. Ngoja tu Mungu ajipe juu. Huku nje challenges mademu hupitia ni mingi. Mingi. Unaendelea hadi unaweza jichukia, hadi unaweza jinyonga, unaona?
Yeah.
Lakini God ako. Huyu God ndio tunangojea. Naambiwa kuna God of another chances. Na ni ukweli yako.
Na kweli yako. Pia nilikuwa nimewaambia nitamtafuta Chichi tena na mka comment hapo hivyo chini. Na pia tena kama mnaweza taka tena tumpate katika kwa hii channel tena, pia mnaweza niambia, sitachoka Kumtafuta. Na pia mimi ningetaka tu sasa, hii si ile ametupatia ile ya shida yake ama nini, hii sasa ni yenye ametupatia story, yani ameketi na sisi hapa hivi akaitikia kutuambia mambo most yenye inafanyika huku hivi nje. Ningetaka tu tumreward hii tu, yani hii tu ni ya ile tu kumreward tu yenye ameketi tu na sisi hapa hivi, mweke tu anything tu ata appreciate. Asanti sana kwa kuweza kutazama hii video na ukafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Shukran sana.
Amen.